Ehe, nasikia mambo hapo Butita sasa wamekuja na waiwai wake. Ah, nyinyi vijana nawachekelea sana. Ati nasikia kwanza tuanze kwanza na issue ya gari. Ati mlisema gari kama hizi mliona zikiwa Uber. Na nyinyi wenyewe niliona mlikuwa mmepanda gari ya moshi. Mmepanda train. Kitu ya pili, kama mngekuwa mmeenda mkapata hizi gari ni mkokoteni huko, mbona mungechukua moja mseme hii mkokoteni imetupu barabarani vipi? Mbona hamungechukua mrudi naye hapo? Ona sasa mmekuja mko na kitu inaitwa culture shock. Mmeenda huko mmepata watu wamevaa kanzu, ile kanzu yenye mlikuwa mnakula naye mchele, same same cloth mlikuwa naye mnakula naye mchele huko na biriani, hamjaamini yani mmenunua gift, mjaamini mmepatiwa manguo huko kama gift, mnakaa kama mayatima ndio mmekuja Kenya na same same cloth, na mko na audacity ya kuongea na mtu kama mimi. Ah, vijana nyinyi nawaonea huruma sana, yaani mnahangaika. Mnahangaika sana, mmehangaika, lakini at least nyumbani huko mama alipata vitu ile niliwaletea zawadi, kwa sababu nyinyi mmesahau familia. Mimi niliwalishia familia vizuri, wameenjoy kabisa, wameridhika. Kitu ya tatu sasa, eh? Nilisikia pia hata tumbili sasa ameanza kukua, ati yako na uwezo ya kuweza kubishana mimi. Buga, mtaweza kweli? Mtu anabadilika kama kinyonga. Mimi najua nabadilika na vile weather inaenda, nabadilika every moment. Mimi najibuni, mambo inachemka hapo, mambo imekuwa mingi. So nyinyi vijana, hata ile kitu inanishtua, mlikuwa mnalala, kwani mlikuwa mnalala kwa uwanja wa mpira? Juu nyinyi watu wote walienda huko, si kuona mtu yoyote alipost hoteli, na vile mnakuwaga na kierere mkitupago tu, hata mkitumwa mkiendaga hata Mombasa tu hapa mahali mnaendaga kulalalala kwa ile hoteli cheap cheap, mna post post mahali mlikuwa mnalala, mnaamuka vile mliamuka na mambo yote. Round hii hakuna mtu amepost pahali alilala, kumaanisha walikuwa wanalala kwa train station. Na hata kitu kingine mlikuwa hata mja, hakuna hizo mambo, mlikuwa nationalities nyingi mmekutana na nyinyi, mlikuwa mmebebwa, mlikuwa mnaongea mpaka Kiluhya huko. Mimi sijai kusikia mtu ameenda lugha country nyingine anaenda kuongea vernacular, anaongea mwingine anachapa Kijaluo, mwingine anachapa Kisapere. Mliwekwa kwa basi, basi moja nilikuwa nawatoa pale kwa metro, inawaleta hapo karibu na mahali mna, kwa stadium. Nadhani hata game ilikuwa ikiisha airport direct, hakuna mambo ya kukaa. Kwa hiyo yani budget yenu in short, mumekula mshahara, kwa sababu nasikia kulingana na vile nimeperuse na nikafanya investigation yenu. Sasa mshahara ya miezi 3 hakuna, 3 months ya hii kazi mnafanya ni slide, mnafanya for free kwa sababu mmeshakula advance ya 3 months kwenda Qatar. Sasa Januari naenda kuwatesa hapa. Januari mnaenda kukula mlima. Mnaenda kukula mlima, in short mmekula future yenu. Wacha sasa niwaambie kitu moja. Na mimi ni mtu mwenye sibabaishwi na kitu yoyote. Mimi ni mzee Buga, miaka 650, miaka 650. Huwa mimi sibabaishwi na mtu yoyote na huwa sipangwiwi maisha yangu na mtu yoyote. Mimi ni wale wasipangwingwi. Mimi najipanga mwenyewe pole pole. Siwezi toka kwa nchi yangu ati kwa sababu kuna mtu mwingine ametoka huko na ofa ananipeleka nchi ingine, mi niwache biashara zangu zile zinajua zitaniwekea chakula na watoto wangu kwa meza, ati niende nikafuate upepo ya dunia. Ah ah. Dunia hii itaki hiyo kierere. Dunia inataka unapanga kazi yako taratibu, unapanga mzuri kabisa. Unajua ratiba yangu ni kuwa hii wiki niko na biashara ABCD, nikifanya nitatengeza pesa fulani, ili ujipange. Si kwa sababu leo World Cup iko pahali fulani, sisi wote tunakimbia huko. Sasa ati saa hizi ati ni Disemba tunakimbia sisi wote huko? Hapana, hii maisha iko inaendelea, so lazima ujipange. Ukiwa wewe unafuata moments, you will just live like kama kumbe kumbe. Do you know what is kumbe kumbe? Ile vitu inatokaga wakati mvua imenyesha. Inaitangwa ile termites. You become like a termite. You become like a termite. Unatokea saa ile mvua ikinyesha ati mnatokea kudance huko. Mnakula huko na mandege mnakwisha. Sasa mnaenda kupanda mlima kwa sababu pesa ya mmekula ya mwezi, mmekula ya Januari na February. In short, bosi wenu atarudi kuwapatia pesa mwezi wa 4 ikielekea mwezi wa 5. Sasa sijui watoto wenu wataenda shule namna gani? Mtaambia landlord nini? Mungu wangu, Uganda wanasema katonda wange, mambo imechemuka. Wewe, mimi saizi niko expressway na ile mkokoteni mlisema ni mkokoteni, ona vile mimi napita magari, eh? Hakuna kukaa kwa jamu.
Nachemsha mambo, mambo imechemuka. Eh? Na enjoy life. Nitaka kuwa boss. Boss hapana mtu wa kufuata fuata ati mtu amekuja na ofa ya kukunywa pombe. Sasa hata kama ulikuwa ukunywi pombe useme ukunywe kwa sababu kuna mtu amekunulia. Ah ah. Panga kazi yako. Vijana, msidanganye, msikubali kufuata hawa influencer wenu wakora. Hawa vijana wanaka kama niliwapatia example mzuri. Ni kama mtu yule ameolewa, alafu tena apate boyfriend mwingine anasema anataka kumpeleka hawa masamabano, anataka kuja kutoka huko majuu, wawadanganye danganye wapeleke Mombasa wavunje boma zenu. Msikubali hiyo mambo, kwa sababu ukivunja boma utahangaika sana. Wazuri samabani atarudi, ataingia ndege arudi huko kwao, awache hapa mkihangaika. Amekuja na dola 2000, dola hiyo 2000 ikiisha, hiyo ni mshahara yake amechanga mwezi mwaka mzima, na ataikula na mwezi moja. Sasa huyo mtu huko pale ametoka anahangaika, hajai post pale anafanya kazi. Asikuja hapa wababaisha anunulie makrom na makonyagi na kuwaingiza ma SGR hapa, aende wapige pige huko makuni, alafu wawache mataani, mtavunja boma, alafu mtabaki hapa mnalalamika. So wewe msichana ama wewe kijana uko hapo nyumbani, usikubali kudanganywa na vijana na masamabani, kwa sababu sasa pia naona wanakuja, mambo ichemuke sasa kabisa. Best in the world, Mungu aweke. Mimi nimeenda shughuli zangu, nafanya napambana, mimi napanga kazi yangu polepole, ndio kwa maana mimi nashinda hawa vijana wote kwa industry pesa, hata wanipige vita miaka ngapi, mimi napanga kazi yangu pole pole na siendi na lane zao, mimi napita lane yangu ya kiboga. Kata show mzee.
Ni bora kwako na litakusaidia, naomba ulichukue uweze kulifanyia kazi. Cha msingi tujue kwamba kuna maisha yako wewe kama mwanadamu, kuna maisha wewe kama kijana, kuna maisha wewe kama msanii, lakini pia bado kuna maisha kama wewe mkazi wa nchi inayoitwa Kenya. Jamii inakuangalia pale nje. Je, ukitoka kama leo kwa ulimwengu utakumbukwa kwa lipi? Au sio?
Kabisa. Hi guys, I am Aisha Mwajumla aka Nimimi. Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
Alright, thank you so much. Ndio kwa time yetu sisi na mwanadada mrembo tunajivunia wa pwani, au sio? Achaneni mambo ya bongo sijui nini. Tunao wabongo wetu pia sisi, au sio? Kina Oprah ndo hawa.
Asante.
Kina oh, yule wako yule wa Harmonize umuitaje? Sema Kajala, Kajala mwingine tunaye hapa. Kwa hivyo Kajala, usijione kama ni mrembo sana. Angalia dada yetu venye yuko hapa Aisha. Oprah, kweli tunakushukuru mama, uko supu, lakini angalia tutakucompare na sisi huko. Tunao warembo wetu, tunajivunia kwa warembo wetu. Thank you so much mama, and we wish you well.
Thank you.
Asante.
Thank you.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, na niko na LavishHat TV. CEO mwenyewe ama vipi mwanangu?
Asante sana.
Iko sawa, sio?
LavishHat TV.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Believe you guys are going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.